Gida kidogo umwagilie moyo kwanza. 2025 ndo hiyo, cheers. Kuna mambo mawili nataka uniambie honest kabisa. Nini kimemkuta Deborah Fernandez ghafla bin vup? Karibu michezo mitatu hii karibuni anatokea kwenye mbao, anaingia kipindi cha pili. Mwanadamu ambaye kwenye Simba Day alifanya unyama wa kikatili sana na jina lake likasimama pale juu, na wewe ukasema huyu ndo wa kwangu mimi. Ila la kwanza. Swali la pili unijibu kwenye maswali yote mawili. Balua yuko wapi? Balua alifikia kuitwa timu ya taifa, lakini ghafla bin vupu hata msemi watu wa Simba. Jana yuko wapi? Majeraha, anaumwa, shida nini? Karibu sana.
Bahati nzuri swala la Deborah, hata mimi before nilikuwa nataka kuona kwamba nini kimetokea, lakini nikaja nikagundua kwamba kwenye mpira kuna maisha. Yaani kuna maisha, yani kuna nyakati. Ndio mpira lazima uheshimu, kuna nyakati. Lakini bahati nzuri nilienda Bukoba, nilipata nafasi ya kukutana na Deborah, nilizungumza naye kidogo, lakini alichoniambia kwamba hapa katikati alikuwa anasumbuliwa na majeraha madogo madogo ambayo alimfanya ashindwe kucheza mpira kwa dakika zote. Kwa hiyo yale majeraha ya muda mchache yaliyomsania na hii transition ya kikosi, akajikuta sasa watu wengine waliokuwa wazima wanacheza, akajikuta naye anatokea benchi. Lakini Deborah hana tatizo lolote, na ndio maana unaona kwamba Simba we are a team, kwamba yoyote atakayecheza anatwanga. Nikuulize tu, Yusuf Gangoma alianza kucheza akaumia akakaa benchi, watu wengine wakaja wakatwanga. Kesho Ngoma akaingia.
huyo Ngoma akaingia.
Hata Ngoma ilifikia kipindi nyinyi waandishi mlivyokuwa hamna subra, mlisema Ngoma kaomba kuondoka, sijui apendwi na viongozi, lakini sasa hivi wenyewe mnaumbuka. Mimi nafikiri kwenye maisha ya mpira subira ndo kila kitu. Of course ligi ina mechi chache. Ligi so far tumecheza mechi 14. Kwenye mechi 14 ukigawanya, mimi nafikiri kwa wastani ambao Deborah amecheza, mimi nafikiri ni wastani mzuri. Isipokuwa tu sisi tuna haraka, tunataka kuona first 11 kila siku mchezaji acheze yule yule Kaukanguvae. Simba sasa hivi hiyo kitu haipo. Ndio maana siku nyingine unamuona Chamou Karaboue, siku nyingine unamuona Valentino Nouma, siku nyingine unamuona Mohamed Hussein Tshabalala. Kocha yuko tayari katika kuhakikisha timu yake inakuwa solid. Kwa hiyo swala la Deborah, ukiacha yale majeraha madogo madogo ambayo of course ukiwa na majeraha kama kesho una mechi, manake utakosa mechi mbili tatu. Kwenye mechi 15 ukikosa mechi 4, ulishacheza 4, manake bado umebakiza 4. Ligi yenyewe inasimama muda mrefu. Lazima mtaona kama kuna kitu kimepungua, lakini mimi nafikiri Deborah yuko vizuri na he is happy, ana enjoy tu kwenye maisha ya Simba. Kuna swali lingine umeniuliza?
Balua haonekani ghafla, unajua.
Edwin Balua sio kwamba haonekani. Nafikiri mfumo pia wa timu, mahitaji ya timu. Nikwambia kocha wetu sasa hivi yuko hivi. Ana kwa sababu yupo kwenye kutengeneza timu. Ana kila mechi ana mahitaji ya wachezaji, kwa sababu anapokaa anawatuma wale wachezaji. Hii mechi mimi nataka tukacheze hivi, tukacheze hivi. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaingia kwenye mfumo, nafikiri last born mlipiga sana kelele Sambi oh achezi achezi, lakini hata Chasambi mwenyewe kwenye interview yake aliwaambia, mimi kama mlimsikiliza, aliulizwa unamwonaje huko kocha Fadlu?
Sambi,
Akasema Fadlu ni kocha ambaye ukifanya mazoezi wiki nzima Jumatatu mpaka Ijumaa, ukafanya vizuri mazoezini bila matatizo yoyote, Jumamosi lazima akupe mechi. Na asipokupa mechi lazima utakaa benchi. Na ndio maana hata yeye sasa hivi anafanya mazoezi na mechi anapewa, umeona? Kwa mfano hata mechi hii ya juzi, si tulitamani Chasambi acheze, tulitamani wale wakimbie tuwakimbize, lakini mwisho wa siku hakucheza Chasambi, walicheza wengine. Tulitamani labda Mukwala acheze, lakini alicheza Ateba, timu ikapata matokeo. Kuna muda watu wanamkataa Jean Charles Ahoua, lakini nyota ya Simba iko kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kocha ndo anakaa nao mazoezini, anaona ile afya yao ikoje. Kwa hiyo mimi nafikiri hem, tuheshimu mpira na tuheshimu mwalimu wa mpira. Mwalimu ndo anajua mahitaji ya timu. Kama ukumuona Deborah juzi, utamwona kesho, na ndo kinachofanyika. Hakuna mtu ambaye ana permanent number. Of course permanent number ipo kwa goalkeeper ambaye bado sasa hivi ana perform vizuri, lakini hao wengine mwalimu bado anaendelea kuwatengeneza na katika kuwapa muda ili waendelee kurecover vizuri. Kwa hiyo achaneni na propaganda. Wachezaji wote wako vizuri, na ndio maana hata Deborah akiingia unamwona anacheza kwenye performance ile ile. Isipokuwa sisi mimi nafikiri hata nyinyi wachambuzi jifunzeni kitu sasa hivi. Unajua kwenye mpira msiangalie, msije na mentality yenu. Njoni muangalie football on the pitch. Wakati unakuta sasa timu imecheza, mwalimu amemuingiza Deborah labda tuseme dakika 80.
Kwa nini anamuingiza Debora dakika 80? Labda anamuingiza Debora wakati huo huo anamtoa Kibu Dennis. Manake kuna majukumu anaenda kumpa Debora akamalize zile dakika 10 ili muunganiko wa timu upatikane, timu ipate nini? Ipatikane matokeo. Debora inawezekana amezoea kucheza labda namba 6 akiwa na relax, anagongana, anatoa pasi. Lakini once teacher anavyomuingiza ile dakika 80 akamtoa Kibu Dennis, anamwambia nenda kakave majukumu fulani. Huwezi kumuona Debora akiwa huru kwa wakati ule ambao kapewa majukumu maalum. Yeye hawezi kuwa free. It's like kama sasa hivi unamuona Elie Mpanzu. Kocha amemwambia Elie Mpanzu kwa sababu hujacheza muda mrefu, amempa nafasi ya kucheza eneo lote la uwanja ili atengeneze ile nini? Confidence, kujiamini. Lakini once ikifika wakati Elie Mpanzu atapewa majukumu maalum na atarudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaamua kuhukumu na kufanya nini na nini, ni kwa sababu tu sasa hivi tumeamua kuwa wachambuzi bahasha, tumeamua kuwa mashabiki mandazi, hatuangalii football. Football is on the pitch. Unapokuwa in terms of kwenye pitch, angalia mahitaji. Wewe angalia hata mchezaji anapoitwa na kocha. Mchezaji yote anaotokea sabu ukimwona anaingia kipindi cha pili, kocha anaenda kumpa majukumu maalum kwamba nenda akafanye hivi. Kwa hiyo wewe huwezi kumuona Debora kaingizwa dakika 80 au kaingizwa dakika 88 ukategemea Debora muda ule ule dakika mbili zile zile atatani, atapiga vikoi, atafanya nini? Never. Atakwenda kufanya kile kitu ambacho ametumwa. Naambia umeona Kibu alichoka. Kwa hiyo wewe ukiingia pale nenda ka defense, ikiwezekana yeye anaweza akawa ameshaona mapungufu kwa nani? Kwa labda kwa beki, kwa Shabalala, anaambiwa nenda kacheze chini ya Shabalala kwa sababu wewe una energy, nenda kamsaidia yule kumpush ili tumalize dakika ngapi? 5 zilizobakia. Lakini mechi zingine ambazo Debora akianza mwanzo mwisho, si unaona anacheza mpira wake ule ule. Au
Tano, ukurasa wa kwanza umefungwa hapo na sasa tunakwenda kwenye ukurasa wa pili. Nipo na mkurugenzi wa Mindset Companies ambao wanamiliki na kuendesha huduma za shule za awali pale maeneo ya mkoa wa Morogoro. Ukifika pale kama una kijana, ndugu, rafiki yuko pale, usimhangaishe, mpeleke Mindset akapate elimu sahihi na bora. Lakini mwezi Juni kampuni nyingine kutoka kwenye kampuni tanzu nyingine kutoka kwenye Mindset ya kuuza na kusambaza vifaa vya mashuleni vitakwenda kufanya kazi, na sasa hizi yupo mtu anafanya ukaguzi kwa nchi ya China, nchi ya Bruce Lee na Jackie Chan na Jet Li. Kikokoto, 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 Kikokoto FC.
Njoo Simba mwenzangu. Njoo, njoo. Njoo Simba mwenzangu. Tuambie kwamba tunaendaje robo finali.
Kazi sio ndogo. Bwana, tunaendaje robo finali mas?
Tunaendaje robo finali?
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Michael Steven.
Bwana Michael Steven, mmewafunga wa Tunisia mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana Simba kushinda kwenye ile kanda ya Waarabu. Pointi 3 kwako ulitegemea matokeo kwa yale kwenye ule mchezo kabla hujaanza?
Mimi nilitegemea
Kwa nini ulitegemea? Uliona nini mpaka ukasema mimi leo tunaua mtu?
timu yangu, mimi naiamini sababu na wachezaji ambao wana uwezo, kila mmoja hapa anajua nani majukumu yake ni nini. Ushaelewa? Ndio maana kocha yeye hachagui, akiona kabisa kwamba nani, akiona mchezo huu ni mpange nani, anampanga. Simuona kama hivyo juzi hivyo watu walijua kabisa kwamba ataanza na nani, Mavambo, lakini kwanza Mavambo kaanza kana Kagoma na Ngoma. Simuona shughuli yenyewe katikati pale na
Na ngome Kagoma.
Anza na mafundi gereji
Ngome Kagoma, kaanza na mafundi gereji. Umeona watu kukata miti, umeona
wanaingia upongoni muda wote.
Sasa hizi mna furaha nyinyi.
sasa hivi tuna furaha, umeona na Bravo kule sisi tunampiga.
Atoka sambamba.
Hivyo mshaanza kuwa viburi nyinyi.
Yaani sisi robo finali sisi mapema tu tunaenda.
Hatuhitaji kalkuleta.
Nikikuuliza swali moja,
Ndio.
ni mchezaji gani yuko nje ya Simba unatamani asajiliwe dirisha dogo kwenye ligi kuu Tanzania bara? Mchezaji yoyote ambaye unamuona timu nyingine, afu unasema yule angekuja kuongezeka hapa kwa mwanangu wa au angekuja kuongezeka hapa kwa Kagoma, au angekuja kuongezeka hapa kwa labda Abdulrazak, timu ingekaa sawa. Mmoja tu, na kwa nini?
Mimi maono yangu bwana, kwa kweli ni pale Faisali tunamhitaji.
Nyinyi Simba nyinyi mnanongwa hii na Faisali. Kwa nini Faisali?
Faisali ni mchezaji ambaye hata ukimweka pale pa Mavambo, pana Ngoma pale, pana Kagoma, mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo Faisali akija fresh.
Kabisa. Yaani kabisa.
Bana, shukrani, sikuchafulie muda wako, nisikumalizie muda wako kidogo. Shukrani kwa maoni yako. Wakati mwingine nitarejea, nataka niongee mambo ya Yanga na ubwana. Unaniruhusu? Unaniruhusu niongee mambo ya Yanga na ubwana?
Ruhusu, naruhusu.
Shukrani sana. Bwana mwanawetu Unyamani anasema Faisali. Sawa. Naelewa. Hapa pazuri Sinza.